Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Je, neema umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Okay guys, so wimbo umefanyika kwenye ufunguo wa C na major scale ya C rahisi kabisa. 1 2 3 4 5 6 7 kurudi 1. Sawa. So tunaanzia na melody. Sawa, so nafanya 5 6 1. Sawa. Then naenda 4 ambayo ni major 7 grace note. So naweza nikaanzia hata octave hii. Sawa, alafu narudi 3. Sasa nafanya kurudi hapa. So hii ni just feel. So alafu naenda 6. Sawa, alafu 7. So 6 7 kurudi 1 ambayo ni major 7. So from the top, sawa, naenda 2 kulia ndo nachofanya B minor second inversion, B flat minor second inversion, A minor second inversion. Sawa. Sawa, tena nikifika A minor nadakia na E D kama 2, sawa. So from the top, then naweza nikafanya kwenda 7. So nikiwa naenda 7, this time 7 yangu iko hivi G over B, sawa. Alafu narudi 6, nakuwa na F over A. So sawa, so sawa, au 7, alafu naweza rudi 1, sawa, over, sawa. Then J neema narudi 1, nakuwa na hii, sawa, alafu naenda 2, sawa, ambao ni D minor 7, sorry, yeah, D minor 7, sawa. Then E minor 7 kwenda 4, F major 7. So Je neema, naweza nikafanya hivyo nikishafika F major 7, Alafu nafanya flat 5 ambayo right hand inakuwa na diminish, left hand inakuwa na F sharps. Sasa ninachofanya hii naweza kufanya arpeggio ya hii. Sawa. Huku nimeshikilia pedo kwenda 1 over 5. So 1 over 5, alafu naenda 6. Sawa. Alafu 2 ambayo ni D minor 7, alafu 5 kurudi 1 ambayo ni sus. So nafanya kwanza hivi, alafu so from the top naweza kufanya 6, alafu sasa narudi chorus, kuoshwa, sawa, kwa damu, sawa, tutakasayo, sawa. So tuangalie, so kuoshwa, hiyo ni melody, kurudi 1, alafu naenda flat 7 ambayo ni B flat sharp 11, sawa. So sawa, alafu kwa damu hiyo inaenda 6, 4 over 6. Hii tushaiangalia. 4 yako ni F ikiwa kwenye first inversion over 6. Alafu nafanya hichi kitu, sawa, hiyo ni turnaround, kama turnaround, sawa. So flat 5, I mean flat 6, kunakuwa na hii stretch, sawa. Alafu huku nafanya, sawa, lengo ni kuwa na hizi noti mbili, lakini nafanya ndio kinachotokea. So tena taratibu zozote zinakuwa over hiyo flat 5, lakini nikifika hapa nakuwa niko 3. So tena nikifika 3 nafanya hii melody, so alafu naenda flat 3 nakuwa na hii kwenye kulia, so alafu naenda 7 over flat 5, huku kunakuwa na flat 5, huku kunakuwa na 7, so alafu 2, sawa, so sawa, alafu naenda flat 5, so na roll kwenda 7, so kwenda 7 ambayo ni G over B. So kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu. Okay, sawa. So ukifanya mazoezi hiyo movement inakaa sawa. Then je neema, so nikishatoka 7 alafu narudi 6, Tena kama saa zile, alafu je neema 1, this time naenda flat 2. Sawa, nafanya chromatic. Sawa, kwenda flat 2 naidakia na hii diminish. So je neema, sawa, alafu 2, alafu tena nafanya hiyo movement, this time ni ya kurudi 1, sawa, so ya kwenda flat 5, so kwenye 4, so je neema na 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 na. Sawa, so je neema flat 2 2 alafu 4 4 minor, so left hand nakuwa na hiyo power chord, alafu right hand narudia tena kile kitu, this time nikienda 2 naenda 5, nakuwa na 4 ambayo ni F over G, G7 power chord, grace note kurudi C. So okay, so nitaurudia tena wimbo kupiga kuanzia mwanzo ili uone vile ambavyo hichi tulichojifunza kina apply kwenye huo wimbo.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Je, neema umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya Yesu, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Okay guys, so God bless you. I hope tutaonana tena kwenye kipindi kinachokuja ili tujifunze wimbo mwingine. Till next time, see ya.